Tupo hapa kwa ajili ya uzinduzi wa batching plant ambao ni mtambo wa kuzalisha zege. Napenda nichukue nafasi hii kuipongeza management ya SUMA pamoja na uongozi mzima wa SUMA JKT Construction Company Limited kwa kufanya uamuzi huu. Wote tunajua tangu mwanzo kokoto yetu tulikuwa tunanunua zege, tunanunua kokoto, na ukiangalia vitu vyote hivyo vilikuwa vinaongeza gharama. Kwa hiyo kwa uamuzi huu wa kuwa na batching plant, nadhani sasa tunakoelekea tutakuwa tunatakiwa tuwe na crusher ambayo tutakuwa tunapata zege na kokoto pamoja, tunakuja tunatayarisha zege letu na linapunguza sana gharama katika miradi yetu. Kwa hiyo hongereni sana kwa uamuzi huu. Kimsingi JKT sasa hivi tuko kwenye maadhimisho, tunaelekea miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Jeshi la Kujenga Taifa liliasisiwa tarehe 10 Julai mwaka 1963. Sasa hivi muda sio mrefu, siku chache zilizobaki tutatimiza miaka 60. Lazima tuonyeshe utofauti kati ya mwaka 1963 na mwaka 2023. Tulianza tukiwa mambo yetu yakiwa manyo sana. Mashambani tunaingiza vijana wa kutosha, kila mtu na jembe ili tuweze kupata mazao. Lakini sasa tunaelekea, tuko kwenye karne nyingine tofauti na tulivyokuwa wakati JKT inaasisiwa. Hii ni karne ya sayansi na teknolojia. Habari za vijana kujazana shambani zimepungua. Sasa hivi tuna mitambo mashambani. Kampuni yetu ya SUMA JKT Construction Company Limited ilianza kama sehemu ndogo, department ya construction ambayo ilikuwa inadili na kufanya ukarabati. Lakini sasa hivi SUMA JKT Construction Company Limited ni class 1 katika building construction Tanzania. Class 1 lazima uwe na mitambo ya kutosha. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa mwelekeo huu tunaokwenda nao. Mwelekeo wetu ni kuwa na mitambo zaidi. Kwa hiyo hii ni mwanzo tu. Ninaamini mitambo ya namna hii tutaendelea kununua kwa wingi ili kampani yetu iwe ya kisasa zaidi. Huo ndio mwelekeo wetu. Aidha, ningependa nichukue wasaa huu mimi kuendelea kuishukuru serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Serikali hii imeendelea kutuamini, inatupa kazi, na ndio maana mnaona sasa sisi tunapambana ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na mitambo ili tuweze kuzitekeleza kazi hizo kwa ufasaha, kwa wakati na kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo naishukuru sana serikali kwa kuwa na imani na sisi, kuwa na imani na jeshi lao.
Kampuni ya ujenzi ya SUMA JKT katika kuendelea kuboresha utendaji kazi imenunua mtambo concrete batching plant, pia imenunua concrete trucks mixer na concrete trailer pump kutoka katika kampuni ya China Railway Service Group Tanzania Trading Company Limited. Mtambo huu utaiwezesha kampuni ya ujenzi kuzalisha zege na kusambaza katika miradi inayoitekeleza na pia kuuza kwenye miradi inayotekelezwa na wakandarasi wengine hapa jijini Dodoma. Kusudi kutoa taarifa fupi ya mtambo wa uzalishaji wa zege. Maelezo. 3. Mtambo wa kuzalisha zege.
Magari ya kubebea zege na pampu ya kusukumia zege yalipokelewa na SUMA JKT makao makuu tarehe 16 Januari 2023 na kusafirishwa kwenda kuja hapa Mwangaza Dodoma kwa ajili ya kusimikwa, na zoezi la kusimikaji hadi kufikia tarehe 22 mwezi Mei 2023 lilikamilika kwa asilimia 95. Kazi zilizobaki ni kuweka air condition kwenye control room, kuweka blinding eneo la chini kwenye eneo la kuhifadhia material, kununua na kusimika standby generator kwenye powerhouse na kununua na kufunga submersible pump kwenye kisima cha maji pamoja na kujenga ofisi ya meneja wa mradi. Jumla ya gharama ya ununuzi wa mtambo ilikuwa ni dola za Kimarekani 573 na 480 pamoja na VAT, ambao sawasawa na fedha za Kitanzania bilioni 1 milioni 349 971 na milioni 349 laki 971 na 920. Katika hizo mtambo wenyewe ambao ni batching plant unagharimu dola za Kimarekani dola 190,000 na magari matatu kwa ujumla yanagharimu dola 216,000 na concrete pump inagharimu dola 80,000. Uwezo na sifa za plant, concrete batching plant ambayo tunaiona hapa mbele. Mtambo huu unahusisha mashine zifuatazo: mixing layer, metering integrated layer, gate for aggregates, lifting mechanism, water and additive supplying system, air supplying system, cement silos, hanging chain, screw conveyor sling, lighting load assembly and electrical system ambayo imehusishwa pamoja. Pia mtambo huu una uwezo wa kuzalisha zege kiasi cha cubic mita 60 kwa saa moja. Magari haya yana uwezo wa kubeba cubic mita 8 kila moja. Pampu tulionunua ina uwezo wa kusukuma zege kwa ukubwa wa mita cube 40 kwa saa moja.
Ambayo mitambo hii kwa ujumla itatumiwa na kampuni yetu ya ujenzi ya SUMA JKT Construction Company Limited, lakini pia itatumika kuzalisha kwa kuuzia wahitaji wengine katika sekta hii ya ujenzi. Afande mgeni rasmi, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru watendaji wote wa shirika kwa kuendelea kutoa ushirikiano kuhakikisha shirika linafikia malengo ya ukuaji. Ushirikiano huu umeleta tija katika uzalishaji na kuongeza mapato na hatimaye kujenga uwezo wa shirika kuendelea kuwekeza katika miradi mipya na vitendea kazi. Afande mgeni rasmi, management ya SUMA JKT imejiwekea mikakati ya kuendelea kuongeza mitambo na vitendea kazi ndani ya kampuni zake tanzu ili kuziongezea uwezo wa kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Hivyo, leo ninayo furaha kuona shirika lako limeweza kutimiza mojawapo ya mipango ya shirika kwa mwaka wa fedha 22/23 kwa kununua hii mitambo kama inavyoonekana hapo mbele: concrete batching plant moja, concrete truck mixer tatu pamoja na concrete pump idadi moja lenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 1.349.